Kimya huko ndani utoki. Au hujui kama unadaiwa? Nahitaji kodi ya nyumba, mlete kodi, sio mmekaa huko ndani mnalala kwenye nyumba za watu hamjui zimejengwa jengwaje, mmekaa tu kodi ya mtoi. Mnafikiri nyumba zimejengwaje hizi? Nachotaka
Happy kitu gani? Badilika wewe.
Mimi mwenzako siwezi. Usinifanyie hivyo. Mimi sijazoea.
Nini? Hujazoea mtoto mdogo? Wewe mwanamwali? Kipi ambacho ukijui? Eh? Wewe mtu mzima changamka wewe. Tunaogopa sisi watoto wa miaka hiyo mitatu, wewe mtu mzima. Eh? Kwani ulifikiri wewe unavyoona kule mimi nakuja kijijini najitupia pamba, ulijua mimi naishije? Hiyo ndo kazi yangu shogangu, na wewe ndo umeifuata, ndo umeshafika hapa ghetto. Hapa patakiwa kula shogangu, maji ulipie. Kodi kama hivi unavyoona. Nataka pesa, utafute pesa. Mjini hapa acha ushamba wewe. Changamka, mimi hatutaelewana. Au kuja kunipa mzigo hapa. Ndio maana nilipokuwa standi mimi niliukatia simu kwa sababu nilijua itakuja kuwajia ugeto hapa. Wewe unataka kula tutakula kulaje? Nasema hivi hiyo pesa irudi na uchangamke, wanaume watakuja na sio mmoja zaidi ya hao.
Oh, oh. Hakuna, hakuna mwenye imani.
Ila karibu tena.
Asante.
Sawa. Ila shemeji, naomba ukionana na Mabuba umwambie nina shida, umwambie anipe pesa kidogo.
Kwani sina pesa. Wewe mwenyewe si unaona hali yangu ilivyo.
Shemeji, usijali kwa hilo. Mimi nikutana naye nitamweleza na nitamwambia kuhusu hilo.
Sawa shemeji, nitashukuru kama utafikisha ujumbe wangu.
Usijali shemeji, mimi nitafanya hivyo.
Sawa.
Nadhani kila kitu kitakaa sawa.
Haya. Haya shemeji, nikutakie safari njema.
Haya, na wewe pia ubaki salama.
Haya.
Niambie bro.
Fresh niambia.
Kama kawa.
Bomba kabisa.
Fresh mishe vipi?
Bomba.
Sasa bana, nimekutana na shemeji. Alikuwa na shida hizi.
Shemeji gani kwanza namzungumzia hapa?
Si hawa na wewe.
Hawa.
Eh.
Anasemaje?
Bana, hawa ana shida.
Aha.
Alikuwa anahitaji pesa kidogo, maana si unajua pale ni ghetto.
Pesa kidogo kama shilingi ngapi?
Ni kama 10 tu hivi inaweza ikamsaidia siku mbili tatu.
10.
Eh, maana pale unapoishi si maisha ya ghetto. Shemeji, kama ulivyoniambia kuhusu shida yako, ila nimeongea na Mabuba, kuna kiasi kidogo cha pesa ameniachia hapa ili kuweza kusaidia siku mbili tatu.
Asante sana shemeji, nashukuru kwa kuwa hali yangu ilikuwa mbaya sana. Na unajua tena maisha hapa ghetto, kama una hela huli, lazima uchange ili uweze kula. Ila Mabuba hajambo?
Mabuba hajambo kabisa, yuko poa.
Mabuba amenisusa.
Hapana, hajakususa wala nilisema mambo mengi tu.
Ningekuwa nafahamu kwake ningeenda hata kumsalimia.
Kuhusu kwake usijali, utapajua tu.
Sawa.
Vipi lakini uko poa?
Niko poa.
Mambo yanasemaje?
Safi tu, naendelea vizuri.
Ndio. Basi na kama uko poa nashukuru Mungu.
Sawa.
Eh.
Si ndio? Nisikilize. Sawa? Sihitaji kukuona mbele ya macho yangu hata mara moja. Wewe unanielewa? Nisikilize kwa makini. Unahitaji msaada gani kutoka kwangu? Mjinga wewe, mpuuzi. Wewe una wazazi wewe? Nyie ndio mnakuja kuwa machokora, mnakuja malaya, makahaba, si ndio? Kuna msaada wowote utaupata kutoka kwangu, sawa? Wewe una wazazi wewe?
Nyie ndio mnakuja kwa kutuibia sisi huku mtaani, mnakuja kuwa machokora. Nitakuja niang'oe haya mashavu yako na haya masikio yako wewe. Sawa? Unanielewa? Sihitaji kukuona hapa. Naomba uondoke mara moja, sawa? Umenielewa? Toka hapa. Niondoke.
Ni kweli shemeji, lakini naomba uniambie ukweli kuhusu Mabuba. Mabuba ni mtu wa design gani?
Mabuba mbona ni mtu mzuri tu, hana shida yote.
Ameoa?
Mabuba hajaoa. Hajaoa. Anaishi peke yake tu.
Hana mtoto?
Hana mtoto wala nini.
Shemeji, hivi Mabuba ananipenda mimi kweli?
Ya, Mabuba anakupenda tena sana tu. Anakupenda mno.
Mabuba sasa hivi kabadilika sana. Simuelewi.
Umuelewi kivipi?
Amekuwa kimya sana.
Hapana. Maana hata nikiwa naye huwa nakuzungumzia tu wewe. Hivyo nadhani ndoa ipo karibu. Kwa jinsi ninavyomwangalia.
Shemeji bwana.
Ndo nakwambia.
Sawa. Vipi lakini ana nyumba?
Mabuba ana nyumba yake, amejenga mwenyewe. Ana.
Sawa.
Kuna wakati najikuta ni msanii hadi wa Bongo Flava, my dear.
Hebu niimbie kidogo basi.
Navyoenjoy penzi lako wala sikuzani. Nitabaki kwako baby, usizani utani. Moyoni mwangu uko wewe tu.
Basi, baby, basi.
Umeona?
Oh, oh. Kumbe mjini hakuna.
Hakuna, hakuna.
Mwenye imani wana roho ya shetani,
wala hawana thamani.
Oh,